Naitwa Ali Bakari Ali, katibu wa kamati ya mashindano Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF. Napenda kutoa taarifa rasmi kwa wanamichezo pamoja na hasa wa mpira wa miguu kwamba fainali ya kombe la shirikisho kwa maana FA Cup Zanzibar ambayo itakutanisha klabu ya JKU kutoka kisiwani Unguja na timu ya Chipukizi kutoka kisiwani Pemba itafanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 14 mwezi huu wa 6 2024 majira ya saa 10 alasiri katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba. Tayari maandalizi kwa ajili ya mchezo huo yanaendelea vizuri, ambapo timu zote mbili zimeshapatiwa taarifa hiyo na ziko katika maandalizi. Na kwa upande wa ZFF kupitia ofisi ya katibu mkuu, nayo maandalizi yanakwenda vizuri, kwa maana ikiwemo upatikanaji wa kombe, medali pamoja na zile fedha ambazo kwamba wanakuwa wanapatiwa washindi, ambapo mshindi wa kwanza anakuwa anapata shilingi milioni 30 na mshindi wa pili anakuwa anapewa shilingi milioni 5. Lakini pia sambamba na hilo tukumbuke kwamba mshindi katika kombe hili la FA Cup ndiye ambaye anakuwa mwakilishi wa Zanzibar katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana CAF Confederation Cup kwa 2024. Mgeni rasmi katika mchezo huo kama nilivyosema, ambao utafanyika saa 10 siku ya Ijumaa pale Gombani kisiwani Pemba, anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Matar. Hivyo ni waombe wadau wote wa mpira wa miguu, wadau wote wa michezo hususan wa kisiwa cha Pemba, lakini hata wale wa kisiwa cha Unguja ambao wataweza kwenda kuzisupport timu hizo na kuiangalia fainali hiyo, basi tushirikiane kwa pamoja, tufike pale Gombani kisiwani Pemba ili kwenda kuangalia fainali, burudani ambao kwamba kiukweli kisiwani Pemba ilipotea takriban miaka 3 kwa mchezo wa fainali kuchezwa tangu ilipochezwa fainali kati ya KVZ na Selemview. Kwa hiyo twende tukaangalie timu zetu, twende tukazisapoti, lakini pia twende tukamjue mshindi ambaye kwamba atakwenda kutuwakilisha. Na katika kuzingatia hilo na kuangalia jinsi ya jiografia ya Pemba na hali ya uchumi, kamati ya mashindano imeweka kiingilio cha maeneo yote ya mzunguko kuwa ni shilingi 1000 tu ya kuweza kuingia hapo, na kutakuwa kuna kadi maalum maeneo ya VIP ambayo itakuwa ni shilingi 5000. Niombe sana sana sana, hasa mashabiki wa JKU, Chipukizi na wengine wote, tushirikiane kwa pamoja kwenda kukamilisha msimu wetu wa ligi 23-24 kwa upande wa kombe la FA, ambapo JKU watacheza na Chipukizi na kupata mshindi wetu ambaye atakwenda kutuwakilisha katika kombe la shirikisho barani Afrika.